Msanii Jaguar na mbunge wa jimbo la Starehe kutokea pale nchini Kenya amekamatwa mapema siku ya leo kutokana na kauli ambayo alizungumza jana siku ya Jumanne, kauli ambayo imetafsiriwa kuwa ni pengine ya kuharibu ushirikiano uliopo baina ya nchi hizi kubwa, especially Tanzania na Kenya, unajua zile, lakini aliwalenga vile vile wa China pamoja na Waganda pamoja na Wairani. Sasa kauli hii by the way tumeizungumza hapa kwamba imepokelewa tofauti hata na baadhi ya viongozi wengi, imeenda mpaka bungeni na waziri alitoa tamko, tumeshaifanya hiyo, nadhani kuna story tumekuwekea hapo kuhusiana na tamko la serikali ya Tanzania. Na vile vile kuna baadhi ya wasanii ambao wengi wameenda social media kujaribu kuona kwamba Jaguar alichokifanya hakikuwa sahihi, na wengi wamemuona kama ni mtu pengine ambaye alikuwa hajatumia busara katika kunena hayo ambayo aliyanena.
Sio kitu kizuri. Yeah, hakuna ubishi kwamba haikuwa kauli nzuri kabisa kuzungumza kama kiongozi, kama msanii ambaye pengine unafanya kazi zako na pia na mashabiki Tanzania.
Yeah.
Ndio maana pia serikali ya Kenya imechukua hatua stahiki kwa ajili ya kumshughulikia mbunge huyu kwa kauli zake ambazo kwa kweli aliongea jana.
Yeah. Sasa wamemkamata leo alivyokuwa akitoka mapema kabisa kwenye ukumbi wa bunge, na amekamatwa na polisi ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia, na mpaka sasa pengine hatujajua ni kipi ambacho kitaendelea mpaka pale watakavyotoa tamko lingine, pengine baada ya kukaa naye kufanya naye mahojiano, kwa sababu naamini lazima wataenda kumhoji kutaka kujua ilikuwaje mpaka anaweza kuongea kauli na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Yep.
Lakini wanasema ni mambo ya kidiplomasia, anaharibu masuala haya ya uhusiano wa kidiplomasia.
Uhusiano na ukaribu.
Yeah.
Unajua kitu kimoja, kama serikali ya Kenya isingechukua hatua, pengine hata huku Tanzania baadhi ya watu tungehisi kama wao wamependezwa, wamekubaliana na kauli ambayo amezungumza Jaguar, lakini wao kama serikali kuchukua hatua, basi inaonyesha kabisa kwa jinsi gani wao pia hawajapendezwa na kauli ya Jaguar.
Wamekubaliana na hilo. Yeah. Miongoni mwa watu ambao jana walitoa kauli nzito kidogo baada ya kuchefukwa na hili ambalo alisema Jaguar ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Job Ndugai.
Wabunge Ndugai.
Sasa yeye alisema kwamba napata tabu kuishauri serikali kuijibu kauli iliyotolewa na mbunge huyo kwa sababu ni mpuuzi, na ingekuwa ni tamko la serikali ya Kenya basi serikali yetu ingesema, ila sisi wabunge tunapambana naye. Wajaribu tu kufanya lolote, kesho mapema tutakunywa chai Nairobi.
Nairobi.
Spika Job Ndugai aliongea maneno hayo jana wakati wakizungumzia swala hili pale bungeni Dodoma.
Alafu unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Sisi Tanzania na nchi za karibu hapa, labda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, ni watu ambao tupo karibu sana, tunaingiliana, watu wengine wameoa, kuna masuala ya kibiashara na vitu hivyo.
Burundi, Sudan. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiacha tu urafiki ni kama ndugu. Kiongozi wa nchi yoyote kati ya hizi tano, unapoongea na wananchi wako kwenye issue kama hizi, tumia busara, kwa sababu kauli yako huwezi jua kesho itaibua kitu gani. Ndicho ambacho Jaguar amekizungumza na sasa hivi kimezua gumzo na watu wanamuona hafai. Pengine yeye alihisi labda kwa kuongea vile labda watu watamuhisi ni kiongozi bora kwa wananchi wake. Hakujua matokeo yake itakuwaje.
Na nikumbushe moja ya kauli ambayo Joh Makini ameiongea. Joh Makini ni rapper kutokea Tanzania. Aliongea kwamba kwa kusema haya ndio madudu ambayo unayafanya mtu baada ya pale kuona hujatimiza ahadi za wananchi baada ya kuchaguliwa.
Jimboni huko.
Umeona zile. So unaamua kutumia hata zile wanasema wrong way just to kuwafurahisha wananchi, lakini huku ukijua unawaumiza wengi na pengine unaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Sasa hii inaleta picha ya kile ambacho amekifanya Jaguar. Tunaamini hakutumia busara na alikurupuka katika maamuzi yake. Na by the way nimependa kuona hadi Wakenya wengi, kwa sababu ulikuwa ukienda kwenye page ya Jaguar unakuta mpaka Wakenya wenyewe wamekataa, wamemkataa kwenye hili, unajua zile.
Wanamkataa kweli?
So nimependa ile love ambayo Wakenya wameonesha, lakini Watanzania vile vile ambao hawakureact, kwa sababu wengine nao wangesema okay, tuanze kuondoa na sisi Wakenya Tanzania, unajua zile.
Yeah, kabisa. Yaani itakuwa ni maisha magumu sana ikitokea eti wa Kenya wanawafukuza wa Tanzania na huko pia Tanzania tunawafukuza wa Kenya.
Kwa sababu ni swala ambalo lipo kimakubaliano.
Na ashumu maisha se.
Nchi hizi zimekubaliana kuwa na ushirikiano huo kwamba unaweza ukaenda Kenya ukaoa ukafanya maisha yako as long as umeenda kiutaratibu, hujavunja sheria na ukafanya biashara na vitu vingine.
Yeah. Biashara kila kitu ya.
The same as wa Kenya wanaweza kaja Tanzania wakafanya biashara wakaoa na kuolewa na maisha mengine yakaendelea. Ndo maisha yalivyo na ndo makubaliano ya hizi nchi zote, unaelewa?
Yakaendelea. Tuna share lugha moja ya Kiswahili, ndio lugha ambayo imerasimishwa kuwa rasmi Afrika Mashariki.
Yeah man.
Kwa hiyo unaona kabisa ukiacha urafiki sisi ni ndugu mzee.
That's right.
Kwa hiyo lazima mwisho wa siku Jaguar aelewe sisi ni ndugu.
Anyway, so hongera sana kwa serikali ya Kenya kwa kuchukua hatua hizi za mapema ama za haraka kuhakikisha pengine mnamshughulikia huyu jamaa na kuleta majibu sahihi ya pengine kuna ama kuleta amani ama ile
Asante.
Kwamba anashughulikiwa.
Manake kidogo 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 kulikuwa kuna tafrani imetokea, so at least kuleta kurudisha ile hali ikae sawa kidogo.
Asante.
Watu walikuwa na wasiwasi, pengine wanaweza kupigwa, warudi pengine kwenye maeneo yao, waendelee kufanya biashara na maisha yaendelee, au sio?
Hasa ukizingatia ulikuwa na mpango wa kwenda Kenya kufanya yako.
Alikuwa ashaanza kunitisha sasa, nilikuwa nishaanza kugairi kwenda kuoa Kenya sasa jamani. Anyways, una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kumbusha kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, ufanye hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yes.